Haya, boli bado lipo sasa. Moise Furaha tena bila kwa zuri sana kwake Shindani Gabriel anajaribu kuitambariza mali Iragi Klaus ile mpira juu juu kabisa kwa mashariki mwa uwanja, anaiwa tena kwa Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe anapoteza mali na ukimbilia tena kwaya. Mwamuzi anasema chezeni mpira mashariki mwa uwanja. Imepigwa chuma ya pili. Kocha wa Young Africans Manqoba Mngqithi ameamua kushushia na chupa ya maji. Unatabariza bwana mtoto Zakwani na bila Zakwani na bila Zakwani Hussein Zakwani, mpira unakuwa ni mrefu na kwenda moja kwa moja nje. Inakuwa ni goal kick na faida kwa upande wa Les Aigles du Congo. Kocha wa Young Africans Manqoba Mngqithi kaweka mikono, kaificha mikono ile. Ona sasa yale yale ya jana atatokea na hapa. Dakika ni 68, bado muda upo. Unagokonako tose ile mpira Mohamed Hussein mali na bamba tena huko Zemanga Soze anajaribu kuifinyia kwa ndani. Talasi Tony anabamba tisa mpira unatolewa nje na Albert Kangwanda. Si Albert Kangwanda, si Sheki Ture, hawaonekani. Zakwani Hussein anaonyesha kitu. Haya, Aliou Sidibe anaukata mpira kwa uzuri sana kwa ajili ya kumtafuta tena huko Shindani Gabriel, Gabriel Shindani anautoa mpira nje. Gabriel Shindani, mwamuzi anasema urushe mpira kuelekea katika lango la Les Aigles du Congo. Unakata mpira kwa uzuri sana kwa Duke Oge Abuya. Anaisogeza kwanza na mimi mkwa mimi tuko hapa katika terema Mudathiri yake ya basi. Mudathiri anazunguka mpira kwa uzuri sana. Kuna mtu ananiuliza anasema kabila gani huyu kocha? Mnyalu. Anazunguka mpira tena kwa Mohamed Hussein Shabalala. Anagusa mpira kwa uzuri sana kwa Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Anajaribu kucheza tena kwa Duke Oge Abuya. Mashariki mwa uwanja anambia twende. Wanazunguka na boli tena. Haya, Hussein Zakwani anapiga pasi Kinanda, anapoteza mpira lakini anaukimbilia tena. Fanyika madhambi. Mwamuzi anasema nyanyuka, cheza. Zimbwe Junior Mohamed Hussein anazunguka na mpira tena kwaya. Mari yuko nao tena kwa Albert Kangwanda. Bodi imevaa tena kwaya. Piga pasi nzuri sana kwa Hussein Zakwani. Zakwani anaingiza cross. Inapigwa tena mpira uko na nje na kwa goal kick, anapoteza nafasi wananchi Young Africans. Mudathiri yake ya basi Zanzibar Greatest. Itaka kufanya jambo lakini ndio hivyo. Kuna mtu kaniuliza eti kocha huyu kabila gani? Mnyaru. Ni Mnyaru wa Makambako huko. Ndio unajua kabisa kocha ni Mwafrika Kusini. Uliza kabila gani? Mnyaru wa Makambako. Unatamba hizo mpira kwa uzuri sana kwa kichera kwa Zemanga Soze. Anamisha mali Jonathan Kapela Ikangalombo anaondoka na mpira Aigles du Congo anawekwa chini Kapela Ikangalombo. Mwamuzi ambaye nyanyuka cheza mpira. 1 2 3 Hussein Zakwani. Zakwani anakwenda na mpira, Zakwani anaingiza cross, ondosha mpira katika tali. Kazi nzuri ni kwenda kuifanya Iragi Niklaus. Na anakwenda kurusha mpira Mohamed Hussein Shabalala. Dakika ni 70 zimekwisha ondoka. Anaambiwa twende. Anaambiwa subiri kwanza. Anaambiwa cheza mpira sasa Mohamed Hussein. Anaambiwa cheza mpira. Kuna mtu anauliza anasema kaka, matokeo ngapi ngapi? Yaani mtu anaona kabisa ubao unasomeka Yanga huku Les Aigles du Congo huku, anauliza matokeo ngapi ngapi. Kaka uoni? Msaidieni kuona, mpeni uono. Anauliza matokeo ngapi ngapi, hebu mwambieni haoni hapo ubao. Wanapata kona wananchi Young Africans, alikwenda kutoa mpira nje Iragi Niklaus. Ubao unaonekana ndugu yangu, soma hapo. Mbona ubao unaonekana vizuri, Yanga huku Les Aigles du Congo huku na namba, soma hapo. Sikiliza kona hii inapigwa kuelekea katika lango moja kwa moja la Les Aigles du Congo. Hussein Zakwani yuko nyuma ya mpira, yuko nyuma ya mpira Hussein Zakwani anaingiza kona moja ndefu, ondosha mpira tena, ondosha mpira katika tali vizuri sana huko, wanakimbia mali tena kwa Zakwani. Hussein Zakwani, Zakwani na mpira Hussein anaingiza cross, ondosha mpira katika tali tena Iragi Niklaus mali na bamba tena Albert Kangwanda anagusa mpira kwa uzuri sana kwa Duke Oge Buya. Abuya Duka anajaribu kuitamaliza, anadhibitiwa kwa uzuri sana kwa tena kwaya Shindani Gabriel anajaribu kukefu mali anapoteza. Duke Abuya wanazunguka na mali anapoteza na bamba tisa mpira unakwenda nje. Wanaambiwa cheza boli, cheza boli, cheza boli, cheza boli, cheza boli, cheza boli. Dakika ya 72 hiyo. Unazunguka na mpira kwa uzuri sana kwake Duke Oge Abuya. Abuya na mpira anajaribu kuitambaliza mali na wacha mpira unakwenda nje.
Inabidi ucheze mpira, dakika ni 72. Watu wanauliza bwana, yale ya jana yatajirudia leo? Manake jana kuna mtu alikaushwa na leo vipi? Msiba utaendelea kuwa wowote? Haya, ajaribu kutabariza bali kwa tena kwa 1 2 3. Zemanga Sosa na misho baada mnavuta Jonathan Kapela Ikanga Lombo. Ikanga Lombo anaingiza cross moja ndefu tena, kuna nafasi kwa nyingine bado anakimbilia tena mbali. Talasi na bila Talasi bila Talasi bila Talasi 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 bila Talasi bila Talasi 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 Tony anaweka mpira kwa uzuri sana, gusa mara umefika tena kwake Zemanga Soze. Soze anakwenda bila Soze Soze anatamaliza kwanza, anaambia twende tena. Watu wanatafuta bao la tatu, wanazunguka na mpira nyuma kabisa kwa mlinda mlango Aliu, wanasema tucheze mpira, bodi linaendelea kutembea kweli kweli. Ule tu Alfred asema Tadeo Cosmas asema hii chaneli ya tatu na kusikia ndani ya mwaka. Hapana, ni moja tu hii, sijara tatu wala mbili, hii moja tumebadilisha jina tu kaka. Kutoka Imbanasi Radio tumeileta kwa jina hili, ni moja tu. Wanazunguka na mpira kwa uzuri sana kwa haya. 1 2 3 Zemanga Soze bila Soze bila Soze bila Soze Soze Zemanga Soze, dribbling yake ilikuwa ni haraka. Anakimbilia tena kwa Duke Oge Abuya, anapiga pasi nzuri sana huku. Anajaribu kucheza tena mali ile, utulivu wa kutosha. Iragi de Klaus anatambaliza mpira kwake tena kwa Shindani Gabriel. Gabriel Shindani anaweka mpira katikati dimba kwake Moizi Furaha. Furaha na mpira kwake Zemanga Soze. Ile mpira kwa uzuri sana mnavuta Jonathan Kapela Ikangalombo kwa kutosa na iwai tena kwa Moizi Furaha, anachelewa. Anaiwai tena kwa Albert Kangwanda na kwa mpira Kangwanda Albert. Albert Kangwanda katikati dimba kwake Duke Oge Abuya. Anaukata ule mpira kwa uzuri sana kwa Ibrahim Baka. Duke Oge Abuya tena. Duke Abuya. Dakika ni 74 hiyo. Dakika ni 74. Young Africans 1, Les Aigles du Congo 2. Mpaka muda huu unaweza ukasema Les Aigles du Congo kutoka Congo wamekuja na vumbi la Congo wanaliuza kwa wananchi Young Africans. Anaondoka na bila tena kwa Mudathiri yake basi. Anaingiza cross moja ndefu. Inakwenda chakula kwa mlinda mlango Aliou Sidibe. Azisha laka laka sasa haya. Anaondoka bila tena kwa anawekwa chini Zemanga Soze, mwamuzi anasema ipigwe follow kule katika lango la wananchi Young Africans. Les Aigles du Congo kutoka Congo wamekuja na vumbi la Congo wanaliuza kwa wananchi. Wanaambia mtachagua mnunue ama mnataka bure. Dakika ni 75 hiyo. Les Aigles du Congo 2, Young Africans 1. Boli linaendelea. Haya. Unatambalizwa mpira kwa uzuri sana kwa tena kwa Iragi de Klaus. Anazunguka na mali Zemanga Soze. Soze na mpira Zemanga anawekwa chini, mwamuzi anasema chezeni mpira na Young Africans. Albert Kangwanda nafasi kwa upande wa Young Africans sasa 1 2 3. Zakwani anakwenda na mpira Zakwani, Zakwani na mali Hussein Zakwani anaingiza cross na bambatiza mpira ule anakamata uzuri sana mlinda mlango Aliou Sidibe. Anakamata mali Aliou Sidibe anaendelea kuweka salama salmini. Les Aigles du Congo zimesalia dakika 15 tu kutamatisha safari hii moja kwa moja. Zimesalia dakika 15 kutamatisha safari ya dakika moja kwa moja 90 za mchezo wa kimataifa kirafiki. Jonathan Kapela Ikangalombo anawachwa na mpira unatolewa nje, mwamuzi anasema urushwe kule katika lango la Les Aigles du Congo, anakwenda kurusha mpira Zimbwe kama Zimbwe anacheza mpira nyuma kabisa kwake tena kwa Shadrack Kisaka Boka Mayday. Anaitambariza mali kwa uzuri sana kwa Djigui Diarra. Ile mpira mmoja mrefu kwa mashariki mwa uwanja. Bodi inaendelea kutembea katika dimba, anagusa mali anaikimbilia tena. Yanafanyika madhambi. Alicheza mchezo ambao sio kiungwana hata kidogo. Mwamuzi anasema hii nimeiona. Ipigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Les Aigles du Congo. Alicheza madhambi Moizi Furaha. Azisha haraka haraka tena kwa ajili kutambariza mpira na sasa Useri Zakwani anawekwa chini, lakini mwamuzi anakataa, anambia chezeni mpira. Moizi wanazunguka karibia tena kwa Moizi Furaha, itabariza mpira kwa uzuri sana kwa tena kwa Zemanga Soze. Soze anakwenda na mpira Zemanga. Zemanga anakwenda mpira Soze na mpira Soze anakwenda na mpira Zemanga anakwenda na mpira Zemanga Soze anaangalia ipeleke wapi? Anamesha pale kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja. Shindani Gabriel anarejesha mpira tena Moizi Furaha na mpira Furaha anakwenda mpira Furaha anakwenda na mpira Moizi anakwenda na mpira kwake tena kwa haya Shindani. Mpira kwa mrefu unakwenda nje, mwamuzi anasema ni goal kick na faida kwa upande wa Young Africans. Mwamuzi anasema ni goal kick na faida moja kwa moja kwa upande wa wananchi Young Africans. Haraka haraka, lakini ambiwa subiri kwanza, yuko chini mchezaji mmoja Wa Les Aigles du Congo, jezi nambari 32 mgongoni, Mukuta Maki yuko chini, yuko chini Mukuta Maki. Hii ni mechi ya kimataifa ya kirafiki, kilele cha Yanga Day. Dakika ni 77 zimekwisha ondoka. Les Aigles du Congo wako mbele kwa mabao 2-1. Magoli yote ya Les Aigles du Congo yamefungwa na Talasi Tony, huku goli la Young Africans limefungwa na Shashaman. Kule jukwani pia namuona mbunge wa Kinondoni Abbas Talimba akiwa miongoni mwa watu ambao wamekuja kushuhudia burudani. Yeye ni mwananchi tikwa tikwa, yeye ni mwananchi galagalauka. Dakika ni 78 hiyo zimekwisha ondoka. Yanga 1 Les Aigles du Congo 2. Shughuli ikiwa inaendelea. Magoli yote ya Les Aigles du Congo yamefungwa na Talasi Tony akiendelea kuwapa uono wananchi. Mabadiliko yanafanyika kwa Les Aigles du Congo. Wameongeza ongeza nguvu kwenye kikosi chao, nitakwambia nani na nani ameingia. Ameingia jezi nambari 9 mgongoni, Masei Kabundi. Masei Kabundi ameingia kwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Unatambalizwa mpira kwa uzuri sana kwa anakimbilia tena kwa haya. Bori bado lipo. Unatoa ule mpira nje, unabamba tizo na kwa mpira kurushwa kule katika lango la wananchi Young Africans, anakwenda kurusha mpira Shindani Gabrieli. Bola Manu amekwenda nje na Basei Kabundi ameingia. Wanapoteza mpira sasa. Haya, anachelewa yeye mwenyewe Hussein Zakwani. Alikuwa ni Albert Kangwanda. Amewacha mpira umekwenda nje na kwa goal kick na faida kwa upande wa Les Aigles du Congo, anakwenda kuchukua mpira ule mlinda mlango Aliou Sidibe. Lakini pia vile vile Katungulu Gladi ameingia. Katungulu Gladi ameingia. Katungulu Gladi ameingia kuchukua nafasi ya Mukuta Maki. Wanabamba tizo mpira unatoa nje na Jonathan Kapela Ikangalombo, inakuwa ni kona wanaipata Young Africans. Dakika ni 80 hiyo. Dakika ni 80. Inaanzishwa kona fupi. Mohamed Hussein Shabalala anaingiza cross, unaparasa mpira ule. Anakimbilia kwa uzuri sana kwa sasa. Shindani Gabriel Shindani anajaribu kuzunguka kwanza, mari imefika tena, anapoteza mpira, anaondoka tena, nafasi kwa wananchi Young Africans, anabambatiza mpira ule Albert Kangwanda kwa tena kwa Zakwani, anautambaliza mpira kwa uzuri sana kwa Abdul Nasir Mohamed, anajaribu kutambuliza kwanza Duke Oge Abuya mashariki mwa uwanja, Mohamed Hussein Shabalala tena mpira kwa uzuri sana kwake Hussein Zakwani. Hussein anakwenda mpira mtabili kwa Zimbwe juu na Mohamed Hussein, Zimbwe na mpira, Zimbwe anabambatiza mpira unatolewa nje na Zemanga Suze. Alikuwa ni Mboko Aitoni, ama unaweza ukamwita Aitoni Mboko, alikwenda kutoa mpira nje. Mwamuzi anasema wanafaika moja kwa moja ni ninyi wananchi Young Africans. Mohamed Hussein Shabalala anakwenda kurusha mpira ule, anautambaliza ule mpira kwa uzuri sana, kwa tena mali Zimbwe juu na Mohamed Hussein ajaribu kuitia ndizi, urusha mpira katika hatari Iragi Klaus, mpira unatoka tena nje na kwa faida nyingine kwa upande wa wananchi Young Africans. Anakwenda tena kurusha mpira Mohamed Hussein, anautambaliza ule mpira nyuma kabisa kwake Shadrack Isaka Boka, Mayday Mayday, anaswitch ya kwanza Ibrahim Baka tena kwa Duke Oge Abuya, Duke na mpira gogo na mpira kwa uzuri sana kwa twende sasa Hussein Zakwani anajaribu kuhamisha upande Shadrack Isaka Boka, Mayday Mayday, Boka na mpira Arangiria cheza na nane Shadrack Isaka Boka, Mayday, gusa mpira kwa uzuri sana kwake Duke Abuya, mali imefika kwa muda athiri yake basi anaitamaliza tena kwaya 1 2 3 Albert ni Hussein Zakwani anakwambia Zakwani anaambiwa tayari ule mpira ulikwisha enda nje, na hivyo moja kwa moja rusha mpira kule katika lango la wananchi Young Africans. Huyu Hussein Zakwani mtu anajua mpira. Hussein Zakwani ule mpira haukutoka, mwamuzi alikuwa na wenge tu. Dakika ni 81 zimekwisha ondoka, bado Les Aigles du Congo ako mbele kwa mabao 2-1 dhidi ya Young Africans. Anakwenda kurusha mpira Mohamed Hussein, anautamaliza mpira kwa uzuri sana kwa Albert Kangwanda, anadhibitiwa tena mali ile. Orosho mpira katika tali Moise Furaha, yanafanyika madhambi, mwamuzi anasema pana, chezeni mpira. Shadrack Kiboka kwake Ibrahim Abdullah Baka Habadi. Baka na mpira, Ibrahim anakwenda na mpira, Baka anaswitch mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Albert Kangwanda.
Anamtafuta tena kwa Zakwani. Zakwani anakwenda mpira, anaingiza cross. Ile pigo tena mpira Mudathir anakwenda nje na kwa goal kick. Napoteza mali. Dakika ni 82. Niwakumbushe tu ya kwamba mechi inayofuata ni tarehe 12 Jumatano kwenye Kariakoo Derby pale Zanzibar. Hapo wenyewe wanasema kwamba itakwenda kufahamika aliyesajili kweli na aliye wenyewe wanasema aliyesajili na aliyebangaiza. Nafasi kwa upande wa Les Aigles du Congo sasa. Haya, Talasi na Bila Talasi, Bila Talasi, Bila Talasi wanatokea wananchi wa Afrika. Si kazi nzuri sana anakwenda kuifanya Ibrahim Bacca. Ajaribu kucheza tena, kuna Zakwani Mali na iwe tena kwa Shadrack Saka Boka Mayday. Boka na mpira. Ile mpira juu juu kabisa kwa Shadrack Boka na kwa Tose tena kuna Mboka. Anapoteza mali na ukimbilia tena kwa mtu, anasema imefanyika madhambi na bila shaka hii ni kadi. Wako chini wachezaji wawili, mmoja wa Young Africans, mwingine wa Les Aigles du Congo. Anapewa kadi ya manjano Shindani Gabriel. Baada ya mechi inayofuata ni dabi ya Kariakoo Jumatano ijayo. Wenyewe wanasema kwenye dabi ya Kariakoo itakwenda kujulikana aliyesajili nani na nani amepiga chaka tu chaka. Amepewa kadi ya manjano jezi nambari 2 kwa Les Aigles du Congo, Shindani Gabriel. Amezawadiwa kadi ya hati fungani ya njano. Kwa hiyo hapa hapa mseme mapema nani kasajili na nani kapiga chaka tu chaka. Semeni hapo kwenye uwanja wa comment hapo. Nani kasajili na nani kapiga, nani kafanya chaka tu chaka. Mali inaendelea tena. Haya, Mudathiri yake basi. Anaondoka na tena kwa Mudathiri. Atamaliza mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja, mali imefika tena Ibrahim Abdullah Bacca Abadi. Anagonga mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Hussein Zakwani. Zakwani Hussein anajaribu kucheza tena kuna Mudathiri. Kwake Ibrahim Abdullah Bacca Abadi. Duke Abuya. Weka mpira kwa uzuri sana kwa anafanyika madhambi, lakini mmoja anasema chezeni mpira. Shadrack Isaka Boka Mayday Mayday. Boka na mpira. Weka mpira kwa uzuri sana kwa Ibrahim Abdullah Bacca Abadi. Baka na mpira. Anabisha mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa haya. Anaambia twende Ibrahim Bacca tena. Katika tadima kwa Duke Abuya. Anabisha upande Shadrack Isaka Boka, mpira kwa ni mrefu atawai, mali imefika. Shadrack Isaka Boka anapoteza mpira ule, mwamuzi anasema chezeni. Zemanga Sosa anathibitiwa. 1 2 3 na 5 hizo mali tena kwa Simba Junior Mohamed Hussein anaingiza cross. Wewe kwa tena nafasi wapiga tena kwa tosha bila katika tayari Shindani Gabriel. Wanaokimbia tena wananchi Young Africans wanapoteza mpira, mwamuzi anasema chezeni, lakini anafanyika madhambi. Yanafanyika madhambi, mwamuzi anasema ipigwe foul kule katika lango la Les Aigles du Congo. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa wananchi kuandika bao. Ingiza cross Mohamed Hussein. Shekitu ile achia vuli. Akaenda kucheza ule mpira mlinda mlango Aliou Sidibe. Wanapata faulo wananchi Young Africans kwa wapigaji wazuri. Lolote linaweza likatokea. Yuko nyuma ya mpira Albert Kangwanda. Yuko nyuma ya mpira Albert Kangwanda, ni mpigaji mzuri kwenye mipira hii ya kutenga. Mlinda mlango Aliou Sidibe akiendelea kuwapanga wachezaji wake. Sikiliza faulo hii. Yuko Zakwani pamoja na Albert Kangwanda, wote ni wapigaji wazuri na lolote linaweza likatokea. 1 2 3, Albert Kangwanda anaukamata mlinda mlango Aliou Sidibe. Alipiga nzuri ile Albert Kangwanda. Ameshika kiuno mlinda mlango Aliou Sidibe, ilipigwa mbali. Huu Albert Kangwanda anapiga kweli faulo. Anajua. Faulo anazipiga kweli na anajua. Dakika ni 86 hiyo. Zimesalia takriban dakika 4 pekee kuitamatisha safari ya dakika 90. Kuna mwamba anaitwa Jibas anasema vile refa ongeza dakika moja. Awe baba una roho ngumu wewe. Mashariki mwa uwanja Shindani Gabriel anaondoka na mpira Les Aigles du Congo. Shindani anakwenda na mpira, jaribu kutabariza mpira kwa uzuri sana kwake Moise Furaha. Furaha anakwenda mpira, Moise anakwenda mpira, Moise anakwenda mpira, Moise anakwenda mpira, Furaha kwake tena kwa Zemanga Soze. Zemanga kwake tena kwa Moise Furaha. Anaambia mko wapi? Anaukata mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa haya. Iragi Niklaus. Niklaus Iragi anacheza na mlinda mlango wake Aliou. Aliou Sidibe. Sidibe Aliou anaukata mpira mzuri kabisa tena kwa mashariki mwa uwanja, bali imefika na wai wananchi Young Africans. Duke Oge Abuya.
Anajaribu kucheza na mlinda mlango wake Djigui Diarra. Dakika ni 87 inaelekea 88. Shadrack Isaka Boka kwake Mohamed Hussein. Shadrack Isaka Boka tena anagusa mpira kwa uzuri sana kwa Abdul Nasiri, anaianzisha mari Ibrahim Abdullah Bacca Madi katikati rimba Duke Oge Abuya anaingiza cross juu juu kabisa kwa Buya, bodi limefika tena Hussein Zakwani alicheza tena kuna Albert Kangwanda, Kangwanda Albert, Albert Kangwanda anaigusa Mudathiri Duke Oge Abuya tena inapigwa pasi nzuri kabisa kwake Shadrack Isaka Boka, Mayday Mayday, anaingiza cross mnavuta Mohamed Hussein Shabalala, Zimbwe Junior, Zimbwe anaingiza cross, anakamata ule mpira mlinda mlango Aliou Sidibe. Dakika ni 88, bado Les Aigles du Congo wako mbele kwa mabao 2-1. Magoli yote ambayo amefungwa na Talasi, magoli yote ambayo amefungwa na Talasi Tony. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango, lakini anamwambia piga hii mali Iragi Klaus. Ile mpira juu juu kabisa kwa Iragi. Unatamalizwa kuna Kotose katika Dimba Zemanga Soze. Kwake tena kwa Moise Furaha. Tena mpira kwa zuri kwake Shindani Gabriel. Shindani anakwenda pia juu kutamaliza mali imefika tena haya. Katungulu Gladi. Gladi Katungulu. Katungulu aregeza cross Gladi Katungulu ondosha mpira katika tari. Mohamed Hussein Zemanga Soze tena. Anaweka mpira kwa zuri sana kwake tena kwambia twende. Ile guso ya kwanza. Haya Mboko Aitoni. Aitoni Mboko anaweka mpira kwa zuri sana kwake Iragi de Klaus. Anajaribu kuitamaliza ya kwanza. Anaambia twende. Masei Kabundi. Kabundi Masei. Tamaliza mpira kwa zuri sana kwake Moise, anakwambia Moise Furaha. Dribbling yake inakuwa ni ndefu. Dakika ni 89. Imebaki dakika moja tu kuitamatisha safari ya dakika 90. Mechi ya kimataifa ya kirafiki bado Les Aigles du Congo wako mbele kwa goli moja kwa goli 2-1. Mohamed Hussein Shabalala. Zimbwe weka bila kwa zuri sana kwake tena kwa haya Shadrack Boka katikati dimba. Wanazunguka na mpira Ibrahim Abdullah Bakamadi kwake Duke Oge Abuya. Abuya Duke. Wanasema tucheze mpira Shadrack Isaka Boka tena. Anagusa mpira kwa uzuri sana kwake Hussein Zakwani. Shadrack Isaka Boka Mayday Mayday. Goga mpira kwa uzuri sana kwa tena kwa haya Hussein Zakwani anakwenda mpira Zakwani Hussein. Anaukata ule mpira kwa uzuri sana kwa tena mali imefika Kangwanda. Boli inapigwa pasi Mudathira muda na kabila muda na kwenda mpira jaribu kutoa pasi. Nafasi kwa bado na Young Africans. Sheke Ture. Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Zimbwe Junior anajaribu kuzunguka na mpira tena kwa nambia twende Hussein Zakwani na kabila Zakwani Hussein. Anaukata ule mpira nyuma kabisa katika dimba. Duke Abuya anaitamaliza mali. Abuya Duke anagusa mpira kwa uzuri sana kwake Albert Kangwanda. Anaisogeza kwanza. Mali imefika tena kwa Kangwanda na kwa mpira Albert Kangwanda anaingiza kosa na mabatizo na mpira. Zile dakika 90 za maamuzi zimekata, nitakwambia dakika ngapi zimeongezwa. Ondosha mpira katika hatari. Shindani Gabriel. Wanaokimbilia tena kwa wananchi Young Africans. Ibrahim Bacca katika dimba Duke Oge Abuya. Abuya Duke kweka bila kwa uzuri sana kwake Shadrack Isaka Boka Mayday. Anaitamaliza mali kwa Hussein Zakwani. Anajua kabisa kwamba ameotea. Dakika 5 zimeongezwa. Dakika 5 zimeongezwa. Hizi zinaitwa dakika 5 za mchuzi juu. Unatambarizwa kuna Kotosi. Wanataka kufanya mabadiliko Les Aigles du Congo. Karibu Saidi Mohamed GSM. Amini anachokiona, anaona mauzauza. Engineer Hersi Ali Saidi anahema kweli kweli, anatweta. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Les Aigles du Congo. Jilomba Samuel anaingia. Samuel anaingia, Samuel Jilomba. Samuel Jilomba anaingia. Engineer Hersi kule jukwani anahema. Mwanetu Stweka la Boli. Mwanetu Stweka la Boli. Sheki Ture. Ostazi huyu wa msikiti wa pale Kariakoo. Shehe Ture unaweza kumuita imamu wa msikiti mkuu pale Kariakoo. Jasho jingi, shughuli zero. Dakika 5 ndizo ambazo zimeongezwa na katika 5 dakika 2 zimekwisha ondoka. Yaani katika 5 2 zimeondoka, zimebaki 3. Kule jukwani na bora pia vile vile afisa habari wa wananchi Young Africans Said Shabani Kamwe anawaza, maana jana alijimaliza.
Na kijana alijimaliza. Mpaka saizi anaona kabisa kwamba mchicha umekolea nazi, watoto wanamwaga lazi. Wa wa wa. Anatolewa nje mfungaji wa mabao yote mawili kwa upande wa Les Aigles du Congo, Talasi Tony. Anatolewa nje Talasi Tony. Djigui Diarra haamini. Wanafanya mabadiliko, lakini pia vile vile amekwenda nje mwanetu Zemanga Soze. Wamefanya mabadiliko mengine, Zemanga Soze amekwenda nje. Wameamua kwenda kuongeza nguvu, takwambia nani ameingia. Mwamuzi anasema mpira endelee kuchezwa. Zemanga Soze hajatoka, aliyekwenda nje ni Aiton Mboko. Hapana, nitakwambia nani ametoka. Mboko yuko uwanjani. Amefanya mabadiliko wachezaji wawili, anafanyika madhambi, lakini mwamuzi anakataa. Kitoko Muke ameingia. Kitoko Muke ameingia. Ni Kitoko Muke ndiye ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Talasi. Lakini pia vile vile Gabriel Shindani amekwenda nje na Samuel Jilomba ameingia. Kanada inaendelea tena kwa Mohamed Hussein Shabalala. Zimbwe anapiga pasi nzuri sana kwa gusa mpira ule. Wanao tena kwa Zimbwe Junior. Kwake tena kwa Hussein Zakwani. Zakwani Hussein anaingilia cheza na Hussein Zakwani. Anagusa mpira kwake tena kwa haya. Muda athiri yake basi. Anaingiza cross ondosho mpira katika tare, anagusa tena kwa mali imefika. Ila tambalizo ya kwanza. Wanaambia tucheze mpira. Katikati dimba. Shadrack Isaka Boka Mayday Mayday. Anatamaliza mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa haya. Anapiga pasi lakini utulivu wa kutosha. Moizi Furaha. Ajaribu kucheza tena kwa haya na Zemanga Soze. Anatamaliza mara kwake tena kumefika Katungulu Glodi. Zemanga Soze. Anagusa mpira kwa uzuri sana kwa Aiton Mboko. Anaingiza cross moja juu juu kwa tena pasa kuna Kotosi, mpira unaokimbilia tena kwa wenyewe Les Aigles du Congo. Katikati dimba wananchi Young Africans wanaiwai. Abdul Nasir anakwenda na mpira Mohamed. Anatamaliza mara kwake tena kwa Hussein anakwenda Zakwani. Hussein anakwenda na mpira Hussein Zakwani anaingiza cross moja ndefu inagoka kwa Kotosi, ondosha mpira katika tali. Mpira kwa nje unakwenda kurushwa kule katika lango la Les Aigles du Congo. Dakika zile tano za mwamuzi zimeisha. Dakika tano za mwamuzi zimeisha. Zimesalia huruma zake yeye. Zile dakika tano za mwamuzi zimeisha. Zimesalia huruma zake. Shadrack Isaka Boka Mayday. Anagusa bila kwa uzuri sana kwake Mohamed Hussein Shabalala. Zimbwe na mpira. Anatambaliza mara ondosha katika tani wa tena kwa Zemanga Soze. Anaukanyaga mpira Katungulu Gladi. Anautamaliza bila kwa uzuri kwake Zemanga Soze, counter attack hiyo sasa. Soze anakwenda mpira Zemanga Soze. Zemanga Soze anabamba tena na ukimbilia tena kwa Zemanga Soze, lakini sasa uzuri sana kwa bwana mdogo Abdul Nasiri. Anacheza na mlinda mlango wake Djigui Diarra. Zile dakika tano zimeisha. Zinasubiriwa huruma za mwamuzi. Zinasubiriwa huruma za mwamuzi. Anaangalia saa yake, anaona dakika zimeisha. Mwamuzi wa leo utuhurumie. Wanaambiwa chezeni mpira huku anaendelea kuivuta saa yake. Haya, Shadrack Isaka Boka Mayday Mayday. Anautabariza mpira kwa uzuri kabisa huko tena. Duke Oge Abuya. Abuya Duke. Anatabariza mara kwake Shadrack Isaka Boka Mayday Mayday. Refa twende baba mpaka utakapochoka wewe. Usereza kwa mwamuzi anasema na mpira umekwisha. Wameshonwa na wao tena bwana. Wamepasuka na wao tena bwana. Wamebagazwa na wao tena bwana. Hakuna anayemcheka mwenzie bwana. Vilio ni kwa wote. Amechoka Djigui Diarra. Wanalia Young Africans, lakini ni furaha kwa Zemanga Soze, ni furaha kwa Talasi Tony, ndiye aliyopeleka msiba Jangwani. Anawaambia wananchi, mmejipamba sana, mlijilemba sana na mkapaka na mapoudo. Wao wakaja na vumbi kutoka DRC, wakaja na vumbi kutoka Kolwezi, wakaja na vumbi kutoka Gbadolite, wakaja na vumbi kutoka Goma, wakaja na vumbi kutoka Kinshasa. Wamekuja kuwapakaza wananchi Young Africans. Shughuli imemalizika katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam.
Yanga Day 2026 wanafurahi Les Aigles du Congo. Niliwaambia ya kwamba hii ni moja ya mechi nzuri sana. Sasa wanetu wamekuja na vumbi kutoka katika miji tofauti tofauti ya Kongo. Wameanzia Lubumbashi, wamebeba vumbi kutoka Lubumbashi, wamebeba vumbi kutoka Gbadolite, wamebeba vumbi kutoka Goma, wamebeba vumbi kutoka Kinshasa, wamebeba vumbi kutoka maeneo yote ya Kolwezi. Wamekuja kuwapakaza wananchi, wanaambia mtajibeba, shughuli ndiyo hiyo. Full time Young Africans 1, Les Aigles du Congo 2. Goli la Young Africans limefungwa na Shashaman Peter Shalulile na magoli mawili ya Les Aigles du Congo yamefungwa na Talasi Tony dakika 36 na dakika 65. Sasa kituo kinachofuata ni Jumatano ya tarehe 12 ambapo itakwenda kupigwa mechi ya ngao ya jamii kati ya Young Africans dhidi ya Simba katika uwanja wa Amani kule Zanzibar. Full time, wanunua vumbi la Kongo 1 na wanunuzi wa vumbi la Kongo 2. Full time, wanunua vumbi la Kongo 1 na wanunua na wauzaji wa vumbi la Kongo 2. Young Africans 1, wanunuzi wa vumbi la Kongo. Les Aigles du Congo 2, wauzaji wa vumbi la Kongo. Hatuna la ziada. Ulikuwa na THADEI Cosmas. Uwe na usiku mwema. Bye bye.